Jana tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025, majina ya watakaoenda kupata ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi yalitajwa. Ninasema wanaoenda kupata ubunge kwa sababu kutokana na hali ilivyo, kila mtu mwenye uwezo wa kuona na kufikiri kwa upeo wa juu ama wakati kiasi anaweza akajua nini ambacho nakizungumza. Lakini nimepata taarifa za kusikitisha kidogo. Ninasema ni taarifa za kusikitisha kwa upande wangu mimi, kwa sababu baadhi ya watu ninaofahamiana nao, akiwemo mmoja wapo, taarifa zinasambaa kwamba anajiandaa kuondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwenda kujiunga na chama kingine ili akapate ubunge ama kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo mojawapo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwangu mimi ninasema kwamba ni taarifa za kusikitisha kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikifundisha, kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa mafundisho. Nimekuwa nikifundisha, nimekuwa nikielekeza hasa vijana kwamba usijifananishe na mtu mwingine. Naomba upigie mstari neno hili. Usijifananishe na mtu mwingine. Usifananishe baraka zako na mtu mwingine. Sikatazi mtu kujaribu jaribu, lakini naomba nieleze tena kwamba usifananishe baraka zako na mtu mwingine. Usijilinganishe. Ndugu yangu huyu mmoja anayeenda kuwania nafasi ya ubunge kupitia chama kingine kwenye eneo la jimbo hilo ambalo anaenda, ninasikitika. Na ni mara chache sana mimi kutamka maneno kama haya kwa sababu nilishaambiwa na baadhi ya watu wangu wa karibu, ya watu wanaonizunguka, lakini ni pamoja na wazazi wangu, huwa nikisema neno linakuwa. Naomba upigie mstari huo. Nikisema neno huwa linakuwa. Na ndio maana mara nyingi ninajizuia sana kusema maneno kwa kina sana, kwa sababu nikisema neno linakuwa, na baadhi wanajua. Nichotaka kukuambia muda huu mtazamaji wangu kwamba hapo ulipo pia usijifananishe na mtu mwingine. Usijifananishe baraka zako wewe na mtu mwingine. Baraka tunatofautiana. Na usilazimishe sana kitu fulani ambacho umekitafuta kwa muda mrefu, unaona akiji, usikilazimishe sana. Mungu anakuwa na mipango na wewe katika jambo lingine fulani. Mizimu ya nyumbani kwenu inakuwa na mpango mwingine katika utume wako wa jambo fulani, si katika jambo hilo. Usilazimishe. Na ndiyo maana kuna watu, nikiwemo mimi, wamepitia katika mapito magumu sana katika kile wanachokisimamia, lakini hawajawahi kuacha. Watu wamekamatwa, watu wameitwa polisi, watu wamesemwa kwa namna moja ama nyingine katika mambo kadha wa kadha, lakini utakuta utume wako umebaki katika eneo lile lile. Basi kitu ambacho naweza kukwambia ni kwamba focus. Kama una taaluma ambayo labda inaweza kuwa na kuingizia kipato kwa namna moja ama nyingine, lakini unajaribisha kwenye vitu vingine vinagoma, acha. Acha kuhamia kwenye kitu ambacho kinakutesa mara zote. Kukutesa kwa namna gani? Kinakutesa kwa sababu unataka kufananisha baraka zako na baraka za mtu mwingine. Usifananishe baraka zako na baraka za mtu mwingine.
Na ninashukuru Mungu limenijia neno hili kwa sababu leo ni siku ya Jumapili. Labda viendane na siku ya Jumapili yenyewe na neno hili ninalolitamka. Na kuomba mtazamaji, usijifananishe baraka zako na baraka za mtu mwingine. Wewe ulivyo ni wa thamani. Hapo ulipo watu wanakutegemea katika jambo hilo hilo. Juzi nimetoka kumwambia mtu kwamba katika matajiri wa dunia hii mimi ni mmojawapo. Akasema kwa nini? Nikamwambia mimi nilizaliwa nikiwa uchi, lakini leo nimevaa nguo. Mimi ninamshukuru Mungu katika jambo hilo. Ingawa sikwambii ukate tamaa katika yale ambayo unayaendea, lakini usijifananishe, nasisitiza, usijifananishe baraka zako na za mtu mwingine. Naomba upigie mstari neno hilo. Karibu.